J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, kabisa kabisa. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview na wadau mbalimbali wa kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Ball Computer na unguruma kwenye kipaza sauti cha J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hii leo tuko na exclusive interview na mtaalamu wa hizi kazi anaitwa Dosa, shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu Young Africans. Takwenda kuweza kufahamu mengi zaidi Young Africans kwenye upande wa ligi kuu ya NBC, lakini pia watani wao Simba Sports Club kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika kunani wameweza kuangukia pua kwenye mchezo wa kwanza. Tutakwenda kufahamu mengi hayo yote, lakini pia nikukumbushe unapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni, Lubango Training College, Brown Hotel, Monde Studios pamoja na AD Promotion ambao wanafanikisha mchongo mzima wewe kuweza kuyapata matangazo haya mubashara kabisa. Niko na brother from another mother, Dosa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema ndugu yangu.
Kwema shehe.
J&R Mtita.
Idi Mubaraka.
Amin alfaizina, min alfaizina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kabisa.
Tumemaliza na Idi, lakini sasa tuko katika sita Shawwal. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumuomba yeye zaidi. Hakika anatutendea mambo mengi sana pasipo sisi wenyewe kujua.
Kabisa.
Kwa hiyo tuwaombe watazamaji wako J&R Mtita, vile vile pia na wasikilizaji wako waendelee kumtumaini Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mungu anajibu kwa wakati na Mungu anatoa kwa wakati. Niambie
Yes, Mungu anajibu kwa wakati na Mungu anatoa kwa wakati. Si maneno yangu, ni maneno ya Dosa. Dosa, tuanzie hapa. Tunaona Tabora amepata kipigo kizito cha mabao 3-0 dhidi ya Young Africans. Unadhani kitu gani ambacho kilipelekea Tabora kushushiwa kipigo kizito?
ubora wa klabu ya Yanga, ukubwa wa klabu ya Yanga umesababisha Tabora kufungwa goli nyingi. Na sio goli nyingi tu, miongoni mwa kiwango bora ambacho Yanga amewahi kukionyesha 24 25 basi ni mechi ya juzi. Sikufikiria wala sikudhani kwamba Yanga anaweza kacheza mpira mkubwa kama ule. Kwa hiyo kwangu mimi lazima niwapongeze sana Young African kwa kiwango chao, lakini vile vile nimpongeze Patrick Israel Mwenda. What a goal. Amefunga goli kwa namna ambayo kila mchezaji alitamani angekuwa ni yeye. Ateba angetamani angekuwa ni yeye, Charles Ahoua angetamani angekuwa ni yeye, lakini vile vile na wachezaji wengine kutoka nje ya Tanzania wangetamani kuwa ni yeye. Kwa hiyo nimpongeze sana Israel Patrick Mwenda kwa kiwango bora, kwa goli bora kwa siku ya juzi dhidi ya Tabora FC.
Sasa Dosa, umesema unampongeza Israel Patrick Mwenda kwa free kick ya kigaidi. Tuashumu kama ingekuwa ni fedha, ingekuwa na thamani kiasi gani ile free kick?
1 billion. 1 billion. Brother, ni ngumu sana fullback kupiga faulu kama zile. Sisi ambao tunapata bahati ya kuangalia mipira nje ya Tanzania tunashuhudia mambo mengi. Ukienda Uingereza unakutana na kiungo mmoja fundi, Bruno Fernandes. Sio mapambo lakini Bruno Fernandes, Manchester United, ndio magoli yake kama yale. Ukienda Uingereza kuna ni wapi Spain kule unakuja kwa kutatu kina Vinicius Junior, kina Yamal ndio wanafunga magoli kama yale. Lakini surprise imekuja kwa Tanzania, amefunga Patrick Israel Mwenda. Ndio maana nikasema ukiuliza kuhusu itakuwa na thamani ya bei gani, kwa mtazamo wangu nitasema 1 billion shillings za Tanzania, thamani ya goli la Patrick Israel Mwenda.
Burudani ya Zouzoua Pacome kwa mechi za hivi karibuni, kiwango kinaonekana kimerejea kwa kiasi kikubwa. Burudani ambayo anaitoa Pacome unaifananisha na burudani gani ambayo kijamii waga tunaipata?
Pacome hastahili kucheza Yanga.
Pacome?
Hastahili kucheza Yanga.
Kwa nini?
Wala Pacome hastahili kucheza ligi ya Tanzania. Ni hiyo tu kwa sababu Mungu anatoa kwa wakati wake, ndio maana Pacome yuko huko. Yeah. Lakini Pacome ni kiungo ambaye unatamani kuja kumuona timu kama ya Chelsea. Unakuja kutamani kumuona kiungo anacheza kama timu ya Manchester United. Brother, kuna watu Manchester United wanacheza kina Mainoo kwa United afu Pacome kwa Yanga. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa sababu Mungu ndo mwenye kutoa kila kitu, na ndio maana leo hii tunamuona Pacome anacheza kwenye ligi ya Tanzania kwenye klabu ya Yanga. Lakini bonge moja la mchezaji. Ni mchezaji ambaye mpira anaufanya anavyotaka.
Ni mchezaji ambaye ana udrive mpira akiamua kwa kasi, akiamua kwa slow motion. Kwa hiyo kwangu mimi alideserve kuwa man of the match. Kwangu mimi kama angeanza kwa kasi tangu msimu unaanza, ina maana leo hii kuwa hatuna haja kumtafuta MVP wa ligi. Ingekuwa ni moja kwa moja kwa Pacome Zouzoua. Lakini kutokana alichelewa kuonyesha makali yake kwenye msimu huu, ndio maana safari tunafikiria nani tutampa MVP. Sio ajabu kama akimaliza hivi tunaweza tukafanya kwa namna nyingine yoyote.
Sasa performance ya Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube, tunaona kadri siku inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wanakuwa pacha kwenye upachikaji wa mabao. Mpaka hivi sasa wote wana mabao 11. Performance zao umezionaje?
Ni endelevu, ni endelevu. Mfano ukimzungumzia Prince Dube, kitu pekee ambacho Prince Dube alikosa ndani ya Yanga, alikosa mwanzo mzuri. Lakini hakuna Mtanzania, hakuna mtu wa mpira ambaye hajui thamani na ubora wa Prince Dube. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye quality ambayo anaweza akacheza timu yote kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji ambayo pengine kama kuna timu juzi iliyocheza Misri ingekuwa na Prince Dube, basi maneno asingekuwa hivi ambayo hivi sasa tunaweza tukayazungumza zungumza. Yaani mchezaji ambaye amekamilika kikweli. Prince Dube ni mchezaji ambaye ndani ya uwanja anaweza akakupa option tatu. Anaweza akacheza kama as number 9, akacheza kama namba 11, akacheza kama namba 7. Na akakupa vitu vyote kwa wakati huu, kwa ubora huu. Kwa hiyo kwangu mimi Prince Dube alideserve kufanya vile alichokifanya juzi. Na sijajua kwa nini mechi ya tarehe 8 kuchezwa. Kama Prince Dube huyu ndo angekuwa ile tarehe 8, si ingekuwaje brasa?
Upande wa kijana wetu Mzize,
Kawaida, kawaida. Tumesha kuona hiyo. Ni endelevu tu kwa Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye Watanzania tunajivunia sana kuwa naye. Ni mchezaji ambaye tunatarajia sisi kama Watanzania AFCON 2025, AFCON 2027 ndio atakuwa top striker wetu kama nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunamuombea Mwenyezi Mungu Clement Mzize, Mungu aendelee kumpa kwenye kiwango hiki hiki. Tunamtumaini sisi kama Watanzania atatusaidia kwenye mashindano ambayo nimeyataja hapo nyuma. Kiwango bora, uwezo mzuri, lakini pia mchango wake ndani ya Yanga hauwezi kusahaulika brother. Mchezaji mkubwa.
Wanayanga, kuna mchezaji ambaye aliingia mioyoni mwa mashabiki na wanachama Young Africans wengi, Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la kushambulia. Na Young Africans anaonekana kama mlistruggle kwa kiasi kikubwa kuweza kupata mshambuliaji aina ya Fiston Kalala Mayele. Hivi sasa mna Mzize, mna Dube. Yupi ambaye unaona kama ana nafasi kubwa ya kuweza kuyafanya yale ambayo aliyafanya Fiston Kalala Mayele?
Top striker Fiston Kalala Mayele, no doubt. Ni ngumu sana kumfananisha na wachezaji wengine. Ni mchezaji wa daraja lake. Kwa hiyo unaweza ukashindana kumkimbiza mtu lakini usimfikie pale alipofika. Sawa sawa mimi nakimbizana kumfikia Bakhresa lakini sijui kama nitafika. Labda Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue kwamba dosi sasa umefika wakati naye kushindana na Bakhresa. Lakini kuhusiana na kiwango cha Fiston Kalala Mayele, Prince Dube, Clement Mzize bado hawajamfikia Fiston Kalala Mayele.
Yupi ambaye unaona ana nafasi kubwa sana ya kuweza kumkimbizia?
Ja, kama nilivyosema mwanzo, Prince Dube alikuwa hana mwanzo mzuri. Lakini namuona mchezaji ambaye kama akiwa fit 100% basi anaweza akafikisha hata 60% ya kitu alichokifanya Fiston Kalala Mayele kwenye Yanga na kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Dube anaweza akafikia kwenye zile engo. Sababu ni mchezaji ambaye anatoka taifa kubwa, ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha, lakini pia ni mchezaji ambaye mwenye umri ambao ni sahihi. Unajua ukimzungumzia Clement Mzize ni mchezaji ambaye anakuwa day after day. Lakini Prince Dube ameshakamilika kwenye ukuaji wa mpira. Na ndio miaka ambayo ya kucheza mpira. Mpira unahitaji miaka 30. Mpira unahitaji 25 mpaka 28, 29 wewe umemaliza. Wenzetu Ulaya ukiwa na miaka 30 wanakuita mzee. Ndio maana unamuona Wayne Rooney ametoka Manchester United akiwa na miaka 30, watu wanasema ameshazeeka. Cristiano Ronaldo sasa hivi ana miaka 40, watu wanamuona mzee. Lakini huku kwetu ndo kwanza watu wanatafuta maisha akiwa na miaka 40. Kwa hiyo kwangu mimi kama Prince Dube akiendelea kung'aka palipofikia, akiendelea kilichokifanya juzi, anaweza kafika 60% za Fiston Kalala Mayele.
Sawa sawa. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe baada ya mchezo dhidi ya Tabora aliwekwa ndani. Wana Yanga mlipokeaje hii?
Waswahili wanasema kama jela ni kuzuri mpeleke mwanao.
Kama
Kama jela ni kuzuri mpeleke mwanao. Kwa hiyo haina haja ya kutoa tafsiri kubwa. Nafikiri neno hili limetosheleza tu ili tuokoe muda, neno hili litakuwa limetosheleza. Lakini kiuhalisia ni jambo ambalo lipo kisheria.
Ni jambo ambalo lipo kimkakati zaidi, tunaweza tukalizungumzia kwenye nyanja za kishabiki, kwenye nyanja za nyingine, lakini kiukweli lazima tuheshimu mamlaka kama vile Yanga inavyoheshimiwa, basi na watu wengine nao wanapaswa sana kuheshimu mipaka ya serikali. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu Ali Shabani Kamwe, kwa namna moja ama nyingine naye pia ana haki ya kuangalia mipaka ya kiserikali, kwa sababu unapomzungumzia RC unazungumzia mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama vile tunavyomheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano, basi na sisi pia tunapaswa kuheshimu wakuu wa mikoa wote. Kitu pekee wa J&R Mtita ambacho natakiwa kukijua, hakuna DC ambaye anapigiwa kura, hakuna RC ambaye anapigiwa kura, ni wote wanatoka kwenye mikono, kwenye kinywa cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yeye kwa akili yake amekaa amefikiria, Mzee Chacha anastahili kuwa RC wa mkoa, nenda kaniwakilishe kule, nikiwa nachelewa kuja Tabora, wewe nisaidie hapo. Kwa hiyo nafikiri tumheshimu mkuu wa mkoa wa Tabora na wakuu wa mikoa wote tuwaheshimu, ili tupate kujenga Tanzania yetu kwa amani zaidi.
Na hivi karibuni tumeshuhudia matukio kama haya huwa yanatokea. Je, ni sahihi viongozi wa serikali kuweza kujiingiza kwenye mpira wa miguu?
Hakuna nchi ambayo serikali haiko kwenye mpira wa miguu.
Yaani kama hivi ambavyo inatokea, tulishuhudia Simba Mwanza, yalitokea kama ambayo yametokea Tabora.
Inawezekana mnachelewa tu kuona, lakini mbona Mheshimiwa Anthony Mavunde anajihusisha sana kwa Yanga? Hawamuoni
Lakini hatokei maseke maseke kama ambayo yanatokea kwenye mikoa mingine.
attention ya mechi. Mechi ya Yanga na Tabora ilikuwa ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo ilikuwa ina hisia kwa Watanzania wote, kwa sababu kitu alichokifanya Tabora katika mkoa wa Dar es Salaam sio kila timu inaweza ikakifanya. Na ndio maana unamuona afisa habari wa Tabora dada yangu Christina anaitwa, amefanya kazi kubwa sana kuibrand ile mechi. Na kweli mechi ilikuwa kubwa. Mechi ilikuwa na hisia. Kila mtu alitamani, kila mtu alifikiria namna hii mechi imepata hadhi. Na ndio maana watu wasiokuwa na ustamilivu wamekwenda kujibu mapigo kwa Christina. Christina alikuwa anajua kwamba mimi lazima nifungwe na Yanga. Lakini alichoangalia kwanza ni kuibrandi Tabora, lakini pia ni kuhakikisha kupitia huu mchezo tunapata pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kwangu mimi, kama kuna shabiki alokwazika na Christina na zile kauli, nafikiri aendelee kujifunza kuhusu mpira wa miguu. Mpira wa miguu unahitaji maneno. Mpira wa miguu unahitaji maneno shobo kidogo. Yasizidi, yasivuke mipaka tu. Kwa hiyo kwangu mimi kila kitu kimekuwa sawa. Hakuna kitu ambacho kimeharibika brother.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.